Hivi ulishaipitiaga mateso mpaka ukahisi dunia nzima imekutelekeza? Ushaipitiaga mateso mpaka ukaona kila mtu kwenye macho yako ni kama adui yako? Kila mtu ambaye atasema neno unahisi kama vile anakusema wewe vibaya. Basi hicho kipindi ndo kipindi ambacho anakipitia huyu dada. Anapitia wakati mgumu kweli, anapitia wakati ambao haoni mtu yoyote kwenye hii dunia ambaye anaweza kawa msaada kwenye maisha yake. Na siku ya leo aliamua kuja kupiga goti kwa Mwenyezi Mungu na kumshushia mizigo yake yote, kwa sababu anayoyapitia kwenye hii dunia anayajua yeye mwenyewe. Anahisi kwenye hii dunia nzima yeye ndo anapitia magumu kuliko watu wote, lakini wakati anamlalamikia Mungu kwamba ni kwa nini amemwacha, ni kwa nini anamwacha anapitia wakati mgumu kiasi hiki, utoka uamini. Kuna dada mwingine alikuja na alipiga goti kwa Mwenyezi Mungu, naye alikuwa akijihisi kama yeye ndo huenda ametelekezwa kuliko watu wote kwenye hii dunia. Alikuwa akiomba kwa machungu kwamba Mungu, kwa nini umeniacha? Kwa nini umenitelekeza? Kwa nini umenifanya hivi? Kwa nini umeniacha mimi nahangaika kuliko watu wote kwenye hii dunia? Lakini wakati anamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumwona na kuweza kumwangalia, akasikia upande wa pili kuna mtu anaomba maombi mazito. Ah, wewe. Ikabidi aweze kugeuka na kuweza kumtizama mtu ambaye alikuwa akiomba kushoto kwake, maana alikuwa akilia kwa uchungu, anaomba kwa uchungu. Inaonekana kuna mambo makubwa kweli yamemsibu, mpaka bidada akajikuta ameguswa. Yaani ushawahi kwenda kanisani kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia, alafu unamuona mwenzako ana maombi machungu kuliko wewe? Bidada akajikuta tu amempatia kitambaa pale aweze kufuta machozi, kwani akagundua kwamba huyu ndo anastahili kuweza kusaidiwa na Mwenyezi Mungu. Huyu dada naye akaona kama muujiza, yaani kitendo cha kupewa kitambaa, akaona sasa huyu ndo ametumwa na Mungu. Basi matatizo yake yote ikabidi amwambie huyu dada, kiukweli mimi nina siku 9 tu za kuishi. Siku 9? Ndiyo, siwezi kumaliza hata wiki 2 za kuishi. Tafadhali, nilikuwa naomba unisaidie. Nina mtoto wangu ni mdogo kweli, mume wangu kamtelekeza, hataki kabisa kuwa karibu naye. Hakuna mtu ambaye anaweza kunisaidia zaidi yako. Tafadhali, naomba unisaidie. Na bidada alikuwa akikohoa pale, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie. Nampenda binti yangu, natamani nikifa umlee binti yangu. Bidada alibaki anashangaa, kivipi yani wewe unasemaje utakufa? Mtu kabisa una afya kama tele hivi. Tafadhali, mi mwenzio nina kansa eti imenitafuna mpaka hatua ya mwisho. Kama nilivyokuambia, sina wiki 2 tu, ni lazima nipoteze maisha. Mwanaume wangu kamtelekeza mwanangu, ameitelekeza familia yake. Tafadhali muone huyu hapa, huyu hapa ndo mwanangu, nampenda kuliko chochote kwenye hii dunia. Basi bidada akawa anamuonesha mtoto wa kike picha ya mtoto wake, na alikuwa akimuomba kwamba nitakupa chochote ambacho utakihitaji, nina pesa nyingi, nina magari, nina kila kitu. Kivipi? Tafadhali, siwezi kufanya hivyo, na kuomba eti naomba nisaidie. Bidada alikuwa akimuomba huku anakohoa kwa sababu alikuwa akijisikia vibaya kinoma noma, anaumwa kama alivyomwambia. Tafadhali naomba nisaidie kwenye hili. Bidada alichanganyikiwa, anamsaidiaje huyu mtoto wa kike? Anamsaidiaje huyu madha wa mtoto mmoja? Maana yeye anadai kwamba anaenda kupoteza maisha. Utoka uamini. Pale pale bidada alianza kukohoa na utoka uamini. Dakika 2 hazikupita, bidada chali na mtoto wa kike alivyokuja kumleta hospitali alipata majibu yale yale ambayo bidada alikuwa amemwambia, ni kwamba ana siku chache tu za kuweza kuishi kwenye hii dunia. Hayo ndo alikuwa maneno ya daktari. Bidada alibaki anashangaa sababu yule dada kumbe si wiki 2 tu, ana muda mchache, yani hata masaa 24 hawezi kumaliza. Na utoka uamini ni kwamba bwana yake alitimba. Huyu hapa ndo mume wake, alikuja kumuona mwanamke wake ambaye ndo mama wa mtoto wake. Alikuwa akimwambia maneno ya uchungu kweli, tafadhali huwezi kuwa hivi eti, inatakiwa uweze kuamka kwa sababu mtoto wako anakuhitaji. Utoka uamini. Bidada alichezesha vidore. Mwamba alifurahi vibaya kwa sababu alikuwa akitarajia kwamba maybe mwanamke wake anaweza kawa ndo amepoteza maisha. Bidada utoka uamini akawa anamwambia, nilikuwa naomba uweze kumuoa yule mwanamke. Mwamba anasema kivipi, haelewi. Tafadhali, nilikuwa naomba umuoe yule mwanamke. Bidada alikuwa akizungumza kwa machungu, anamuomba mshikaji aweze kumuoa yule dada. Na mtoto wa kike anakwenda kwa jina la Benita, na yule bidada ambaye anamuomba aweze kuolewa na huyu mwanaume wake anakwenda kwa jina la Aurelia, na mwamba anakwenda kwa jina la Renard. Mshikaji alibaki anashangaa. Bidada alimuomba kwa maana kuomba, yule ndo mwanamke pekee ametumwa na Mwenyezi Mungu, naomba uweze kumuoa ili mradi aweze kumlea mtoto wetu. Bidada akawa anakohoa kwa sababu hali yake ilikuwa ni mbaya kweli. Benita, Zungumza na mimi eti ongea na mimi, lakini utoka uamini ni kwamba bidada pale pale lizima mwamba alipagawa, alichanganyikiwa baada ya mtoto wa kike kuweza kupoteza maisha. Na majibu ya daktari anasema hivi, bidada kapoteza maisha, lakini bidada kapoteza maisha, ila kaweza kuacha ujumbe mzito, na ujumbe ambao ameuacha ni kwamba mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Renard inabidi aweze kumuua bidada ambaye anakwenda kwa jina la Aurelia, kwa sababu huyo pekee ndo ameweza kutumwa na Mwenyezi Mungu ili mradi aje kumsaidia kuweza kumlelea mtoto wake. Basi mwamba alikuja kuonana na udada. Udada ndo anakwenda kwa jina la Aurelia. Kama utakumbuka, ndo alionana na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Benita na akamwomba aweze kumsaidia kuweza kumlelea mtoto wake na kuweza kuolewa na mwanaume wake. Mshikaji alishangaa kweli, kwa sababu hakuweza kutegemea kama hichi kitu kinaweza kutokea. Na kama unavyojua ni kwamba maagizo ambayo akiyatoa marehemu ni lazima muweze kuyafuata, kwa sababu vinginevyo lazima litokee tukio chafu. Na huyo mshikaji bana ana mchumba wake, alikuja kumwambia kila kitu mchumba wake. Mchumba wake kapagawa. Kivipi? Inawezekanaje? Yaani mimi nipambane naye muda wote alafu uje kuoa mwanamke mwingine? Hapana, no way. Ndo maagizo ya mke wangu, inabidi niweze kufanya hivyo. Ni jambo ambalo haliwezekani. Hapana bana, yaani umekaa na mimi miaka mingapi na uliniahidi utanioa, lakini mwisho wa siku uje kuoa kimwanamke kingine. Bidada utoka uamini kwamba alitimba mpaka kwenye chumba ambacho yuko bidada ambaye anakwenda jina la Aurelia, kwa sababu mshikaji alimleta mtoto kike mpaka maskani. Bidada alikuwa akinyuka goti kwa sababu kuweza kusari, kwani ndo kwa mara ya kwanza imeingia kwenye mjengo wa mshikaji ambaye anakwenda jina la Renard. Kwa hiyo unapiga na magoti kwenye nyumba yangu, unaanza kusali shetani mkubwa wewe, si ndio? Bidada kabaki anashangaa, sinaongea na wewe fala. Kaona niita mimi fala? Ndio, wewe ni fala, mchawi, mwizi wa wanaume za watu. Nimeiba mwanaume wako? Unataka kuniambia kwamba huyu ni mwanaume wako? Tafadhali naomba uniache. Siwezi nikakuacha. Lazima uondoke humu ndani, wewe ni takataka tu. Huwezi ukaishi na mwanaume wangu takataka kama wewe. Mimi takataka, si ndio? Na unamuita mwanaume wako. Kama ni mwanaume wako, nionyeshe pete iko wapi. Yule ni mwanaume wangu, ni mwanaume wangu mimi. Bidada akamshangaa. Angekuwa ni mwanaume wako, angesha kuoa, lakini hajakuoa, hata pete hajakuvisha. It means kwamba wewe hauna kazi kabisa. Ungekuwa na pete kwenye kidole chako, basi ungekuwa na sauti ya kuweza kuzungumza na mimi. Alafu bidada akawa anajichenga. Umeona kinavyoniambia? Kinanitambia kabisa. Ni miaka 9 tumekaa kwenye mahusiano, hujanivisha hata pete, ahadi zako tu za uongo kila siku. Tafadhali nimechoka. Naomba ukifukuze kile kimwanamke. Yaani nadhalilika mimi. Hujanivisha hata pete, yani hakuna chochote. Ah, sijapenda hata kidogo. Mimi sijapenda. Kile kimwanamke naomba kiondoke hapa ndani. Huyu bidada bana anakwenda kwa jina la Seven. Alikuwa akimuomba mshikaji aweze kumtimua bidada ambaye anakwenda kwa jina la Aurelia. Leo tunamwona Aurelia pamoja na mshikaji ambaye anaitwa Renard. Walikuwa njiani, walikuwa moyo wanamtafuta mtoto wa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Renard, maana huyo mtoto alikuwa amepotea. Bidada alikuwa akiomba kweli waweze kumpata huyo mtoto. Walimtafuta na utoka uamini kwamba juhudi zao zilizaa matunda. Mshikaji alikuwa akifoka vibaya mno. Unaanzaje kuzurula? Wewe ni mtoto mdogo, hauwezi kutoka bila kuwa na mtu ambaye anakuescort. Lakini bidada akasema hapana bana, huyu ni mtoto mdogo, upaswi kumfokea. Lakini mshikaji alikuwa ni wa moto vibaya mno, na hii ndio sababu ambayo mama wa mtoto amekuwa akihitaji mtu bora wa kuweza kumlelea mtoto, kwa sababu mshikaji hawezi na hajawahi kukaa karibu na mtoto wake. Na kwanza aliitelekezaga familia yake na kwenda kuishi na kimchumba chake kile ambacho kila siku kinamletea jeuri. Basi bidada akawa anampoza mtoto kwamba wala usijali, kila kitu kiko sawa. Lakini mtoto akanasema, anti, naambiwa kwamba eti mama amekufa. Nani kakwambia huyo? Ni nani ambaye amekwambia? Mamako hajafa, mamako amelala tu, yuko sehemu nzuri na salama kabisa. Basi kale ka mtoto kaka ananyanyuka na mdogo mdogo, wakawa wanaondoka na yule dada. Mshikaji akagundua tu kabisa kwamba amemzingua kweli mtoto wake, hakustahili kuweza kumfokea, maana mtoto wake anavyodai kwamba alitoka na kwenda kumtafuta mama yake, maana alisikia kwamba mama yake amepoteza maisha. Kuna namna alimuuma mshikaji, lakini akapotezea. Ni wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa akishuka zake na mshikaji akawa anamzuia na kuona kabisa. Ehe, niambie malengo yako ni yapi? Yaani lengo lako kuu ni lipi? Kwa sababu sikuelewi kabisa. Au ndo bado umesimamia msimamo wako kwamba unahitaji kuweza kuona na mimi? Kiukweli ni jambo ambalo haliwezekani. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Mimi niko hapa kwa sababu moja tu, kwa sababu ya mtoto. Natimiza kile ambacho alikuwa ameniomba Benita. Oh, alichokuomba Benita kwamba uone na mimi. Sina maana hiyo. Mshikaji akawa anacheka. Yaani kiukweli mimi nikwambie tu kitu kimoja. Mimi hapa siwezi kukuoa wewe.
Yaani wewe sio vitu vyangu kabisa, yani kweli tu kwenye kichwa chako. Nani kukwambia wewe vitu vyangu? Inaonekana mimi ni vitu vyako na ndo maana unakazia tuweze kuona. Alafu mshikaji akawa anajichenga, siwezi kuona na wewe hata siku moja. Hata wewe sio vitu vyangu. Siwezi nikaolewa na mwanaume ambaye anakaa ushetani kama wewe hapo. Huyo mwanaume ambaye anakaa ushetani ndo leo kwa nyumbani kwake. Kama unahisi ninakaa ushetani, si ufanye kujichenga tu. Bidada akasema hapana, ningeondoka muda mrefu kweli. Sifanyi hichi kitu kwa ajili yako, nafanya hichi kitu kwa ajili yangu pamoja na Benita pamoja na mtoto. Okay, hakuna shida, ngoja tuone. Of course, ile inabidi uwe mtu mzuri, usiwe na roho kama hiyo. Alafu usisahau kwamba mtoto wako anahitaji upendo wako. Alafu bidada akawa anajichenga, kama lilimgusa mshikaji kidogo hivi, inabidi ajue kabisa kwamba mtoto wake anahitaji upendo wake sana. Mwamba alibaki amedua pale, akakasirika kwamba yeye hampendi mtoto au Mwamba alikuwa anakasirika vibaya mno ikisemekana kwamba yeye hampendi mtoto wake. Leo bana, utoka uamini, bidada mabegi yote nje, alikuwa akitimliwa na anayemtimua ni udada. Inabidi ujichenge, inabidi utoke zako. Kwa huko serious kabisa unanifukuza mimi, si ndio? Ndio nakufukuza, inabidi uondoke. Siwezi kukaa na kinyago kama wewe. Mimi ni kinyago, si ndio? Okay, hakuna shida. Si unataka niondoke? Ndio nataka uondoke na nataka ukae mbali na hii nyumba. Hata siku moja usije ukarudi hapa. Wewe unajikuta kachizi, mimi ni chizi zaidi yako. Bila akasema hakuna shida, nikiondoka nitampigia Renard na nitamwambia kwamba wewe ulimwambia mtoto wake kwamba mama yake amekufa. Kivipi kivipi? Ushahidi ninao. Mtoto kaniambia uliwatuma watu wakaenda kumwambia mtoto kwamba mama yake amekufa. Ukinifukuza nitamwambia Renard, afu tutaona kama Renard je atakupenda wewe ama atamchagua mtoto wake. Alafu bidada akawa anajichenga, kumbe huyu dada ndo anamrisha maneno machafu mtoto ili mradi mtoto atoroke nyumbani. Bidada alipagawa kiaje, ikabidi aweze kumpigia simu mshikaji ambaye anakwenda jina la Renard. Ni dharura, tafadhali naomba rudi nyumbani sasa hivi, nina mazungumzo na wewe haraka iwezekanavyo. Na mshikaji aliporudi, bidada alikuwa ni wa moto vibaya mno. Kwa nini unatoka kazini? Na kutoka kazini kwa sababu ya kile kimwanamke. Naomba ukifukuze, ukitimue. Haiwezekani bana. Kimwanamke gani kinanipandishia mimi sauti? Yule hayuko hapa kwa sababu yangu, yupo kwa sababu ya mtoto. Mtoto ndio yuko kwa sababu yake hapa. Mtoto yupi? Unakijali kitoto chako tu kuliko mimi, si ndio? Uko radhi ukiletea mwanamke mwingine mbele ya macho yangu? Hapana, nafanya kila kitu kwa sababu ya mtoto. Mbona unajijali wewe tu? Lazima nijijali mimi kwa sababu hata wewe unajijali wewe tu. Sio unajijali mimi, namjali mtoto. Na kama huwezi kumjali mwanangu, basi huwezi kunijali na mimi. Utoke kwenye nyumba yangu. Kwa unanifukuza, si ndio? Unanitimua. Inafikia hatua unanitimua kwa sababu ya kile kimwanamke, kwa sababu ya kitoto chako. Nimekuambia hivi, kama huwezi kumjali mwanangu, basi jiandae kuondoka kwenye nyumba yangu. Beba kila kilicho cha kwako ujichenge. Ondoka fala mkubwa wewe, kengele koroboi blood skate Singapore Brandina. Bidada kabaki anashangaa, unanifokea mimi? Unanifokea? Ndio nakufokea, na ukileta jeuri zaidi nitakukata makofi, mabuti, mangumi, viganja. Mwamba aliamua kumuonesha sura yake halisi huyu dada, maana analeta madharau.
Huyo akaona, he, kumbe tumefikia, okay, hakuna shida, nitaondoka kwenye nyumba yako.
Poa shega, mshikaji akasema freshi, uondoke tu. Mwamba hajari wala nini, hamtaki huyu mwanamke, yani anamchagua mtoto wake kuliko huyu mwanamke. Maana udemu ameanza kuleta dharau, eti anamuita mtoto wake sio kitu cha thamani kwenye hii dunia. Yani ukitaka kukosana na mshikaji, basi mseme vibaya mtoto wake. Basi bana, huku bidada alizidi kukaa karibu na huyu mtoto wa kike ambaye ni mtoto wa mshikaji ambaye anakwenda jina la Renard, na huyu mtoto wa kike anakwenda kwa jina la Osas. Kabidada kanajisikia happy kweli kakiwa na huyu mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Aurelia. Na leo alikuwa akipiga story. Huyu mtoto mdogo akawa anasema kiukweli babangu ananichukia kweli, babangu hanipendi, hajawahi kunijali hata siku moja. Bidada akawa anacheka anasema hapana, babako anakupenda sana na anakujali, na ndio maana anapambana kutafuta pesa kwa ajili yako. Amna, baba hanipendi, yuko bize, hajawahi kuwa karibu na mimi, hajawahi kuwa karibu hata na mama yangu. Mshikaji kusikia hivyo alijisikia vibaya. Mtoto wake kumbe anajuaga kabisa kwamba yeye hampendi. Hilo lilimuuma kweli mwamba. Basi bana, mdogo mdogo mtoto wa kike kaendelea kula chakula pale. Na dude letu linakwenda kwa jina la baba ambaye hamjali mtoto wake ni kiazi tu. Najua bado hujasubscribe YouTube channel yangu. Tafadhali naomba ufanye hivi kwa sababu hii ni channel yangu mpya. Tafadhali, chini ya video hii upande wa kulia kuna maandishi yameandikwa neno subscribe. Bofya hayo maandishi, yatakusaidia uwe ni mtu wa kwanza kupata movie zangu kila itwapo leo. Na basi bana, Ni wakati mwingine tunamwona mwamba na bidada alikuwa akitoka zake kwa sababu siku ya leo alikuwa akienda kwenye interview ya kazi. Mshikaji kamzuia, vipi wewe, unaenda wapi? Mbona unaonekana mawenge mchele, unaonekana una maproblem. Vipi, shida nini? Tafadhali naenda kwenye interview ya kazi, nilikuwa naomba unipishe niweze kupita. Mshikaji akamwambia hakuna shida, no problem, unaweza.